Kwa mfano nianze shehena alafu baadaye niseme swala la mapato ambayo ni maeneo ambayo niliyapitia. Utakuta kwamba kwa upande wa shehena tukichukua labda kipindi cha miaka 5 iliyopita, sio kuanzia 2013 mpaka 14, tulianza na tani 356,356, alafu zikaja zikapungua zikawa tani 296,577, zikaja zikapungua zikawa tani 268,035 huo mwaka 2015 16. Baada ya hapo zikaanza kupanda zikafikia tani 377,590, alafu mwaka mwisho zikapungua kidogo tukapata tani 363,287. Hizi takwimu nadhani tutawapatia baadaye, mtazitumia vizuri zaidi, lakini nilitaka tu muone hiyo trend. Nilitaka muone hiyo trend, na labda niseme kwamba kuna mwaka hapa nimeutaja tulifikia tani 377 377,590. Sasa hii bandari ilijengwa ikitarajiwa kuhudumia tani 400,000 tu kwa mwaka. Sasa unapofika tani 377,000 na capacity tuseme ya bandari ni tani 400,000, tayari ni zaidi ya 90% ya ile capacity ya hiyo bandari. Kwa hiyo ndio muone hata haya maamuzi ya kujaribu kupanua bandari ni kutokana kwamba sasa uwezo wetu wa hii bandari tunaanza kuuacha, na si vizuri kusubiri kwamba uwezo uwe exhausted kabisa alafu ndio ufanye jitihada mbalimbali. Kwa hiyo hiyo ni kwa upande wa shehena. Lakini tukija upande wa zile meli ambazo nilizitaja pale, upande wa meli niseme tu za bahari kuu, za bandari kuu, deep sea vessels. Tulianzaga na meli 65 zikashuka zikawa 46, alafu zikawa 31, baadaye zikaanza kupanda tena 49, alafu zikaja 48. Kwa hiyo ukichukulia ile tunaita trend katika takwimu, utakuta kasi ya ukuaji katika hii miaka mitatu imekuwa ni kubwa zaidi kuliko ukichukua mitatu miaka kurudi nyuma. Kwa hiyo hapo ni upande wa idadi ya meli, nimechukua tu zile za bandari kuu za biashara ya kimataifa. Lakini tukija kwenye upande wa mapato pia, upande wa mapato niliyataja pale kwamba yanaongezeka kwa kasi kubwa. Ukichukua mwaka 2013 na 14, bandari ya Mtwara ilipata bilioni 18.28, bilioni 18.28. Sasa trend hiyo ikaendelea kuongezeka, haijawahi kushuka. Mwaka uliofuatia tukapata bilioni 19.096, mwaka mwingine tukapata bilioni 21.694, tukaendelea mwaka 2016 17 tukapata bilioni 28.760. Mnaona mapato yanavyoongezeka eh? Lakini pia kwenye mwaka 2017 18 tukapata kama bilioni 30 hivi nukta 920. Kwa hiyo ukiangalia trend hata kwa kusikiliza tu unaona kwamba mapato yanaongezeka.
Hapo hapo katikati kwamba na wakati ilishuka alafu ikapanda, nini kilishusha na nini kilisababisha yenyewe?
Niseme kwamba fakta kubwa sana ya kudetermine hasa shehena ya mzigo lakini pia hata ya mapato katika bandari ya Mtwara mpaka hivi sasa imekuwa ni zao la korosho. Kwa hiyo hapo katikati kuna kipindi pia uzalishaji wa zao la korosho ulipungua. Sasa hiyo imechangia pia, kama major export crop inapungua, basi ujue hata mapato sasa yanayohusiana na ile bandari yamepungua. Kwa hiyo factor kubwa hasa ilikuwa ni hiyo. Ilikuwa ni hiyo. Na pia nimetaja zao la korosho, labda na lenyewe pia nilizungumzie kwamba zao la korosho limekuwa likichangia asilimia zaidi ya 60 katika utendaji wa bandari ya Mtwara. Kwa mfano mwaka 2013-14 tulihudumia tani 108,907. Mwaka uliofuata ikapungua zikafikia 98,202. Kwa hiyo inapopungua pale lazima utakuwa na impact fulani mahala fulani. Lakini baada ya hapo sasa katika miaka mitatu kuanzia 2015-16 zao la korosho limeongezeka kwa kasi kubwa sana, na mpaka msimu uliopita tulihudumia tani 229,397. Sasa fikiria hizo tani 229,397 tangu zile za mwaka 2013-14 zilikuwa tani 100,000 tu na 4. Kwa nadhani ile kasi niliyowaambia mnazidi tena kuiona hapa. Moto kubwa ambayo sasa hivi tuseme ndio agenda sio tu ya mamlaka ya bahari ya usimamizi wa bandari ya Tanzania, basi pia ni nchi nzima, kutokana na kwamba tuna ukanda mrefu sana wa bahari.
Toka upande wa kaskazini eneo la Tanga ambayo inapakana nchi ya jirani ya Kenya mpaka huko kusini Ruvuma, huu ukanda wa bahari ni mrefu mno, na sio tu ukanda wa bahari lakini pia hata maziwani. Sasa kwa sababu hiyo utakuta kwamba bandari zisizo rasmi zimekuwa nyingi katika ukanda huo. Sisi bandari ya Mtwara tumefanya ufuatiliaji wa kuanza kuona kwamba bandari bubu ziko maeneo gani na ziko ngapi kwa malengo mawili. Moja, tutambue zile ambazo tunaweza tukazirasimisha kutokana na huduma zake kwa jamii iliyo karibu na maeneo hayo, lakini pia nyingine tuweze kuzipiga kabisa marufuku ili huduma ambazo zimekuwa zikitolewa kwa hizo bandari nyingine zitumie hizi ambazo tutakuwa tumezitambua tayari kwa ajili ya urasimishaji. Tumefanya zoezi hilo vizuri katika mkoa wa Lindi na mkoa pia wa Mtwara. Na napozungumzia mkoa wa Lindi, pale kuna ile coast line ambayo inaanzia toka Somanga upande wa kaskazini. Kwa hiyo inatelemka inakuja mpaka sasa mto Ruvuma, hapo tayari umekuwa umepata pia mkoa wa Mtwara. Hayo yote ni maeneo yetu. Tumebaini uwepo wa bandari bubu kama 70 hivi katika maeneo yote hayo. Lakini tunapozungumzia bandari bubu hivi tunazozungumza, inawezekana kuna ingine inazuka. Zile ni zisizo rasmi, hakuna miundo mbinu. Kwa hiyo wale watumiaji wanapoona tu hapa ni salama, anaweza akaegesha chombo chake basi akaendelea na biashara. Sasa tuko katika hatua mbalimbali za utekelezaji wa au urasimishaji au kuzipiga marufuku bandari hizo, tukishirikiana na uongozi wa mkoa wa Lindi. Tumeshafanya pale vikao mbalimbali na kampeni za awareness ili wadau wote waweze kufahamu ubaya wa matumizi ya bandari zisizo rasmi na faida ambayo inapatikana kama tukirasimisha matumizi ya bandari. Tumekuwa basi tukipeana mihadhara katika vikao hivyo, lakini pia katika mkoa wa Mtwara tumeshafanya vikao na mheshimiwa mkuu wa wilaya ambaye ndio hasa ana huo mwambao ambazo hizo bandari zipo. Kwa sasa hivi tunaendelea na hizi kampeni za kutengeneza ufahamu na awareness ili tuweze kupata support kwa pamoja kuanzia ngazi ya mkoa tunafika mpaka katika ngazi za kata.